Tumpatie Bwana hali ambazo tuko nazo. Maana ukimpatia Bwana mzigo wako, Yesu anakusaidia. Mzigo wa ndoa yako, Yesu anakusaidia. Mzigo wa kazi yako, Yesu anakusaidia. Mzigo wa maisha yako, Yesu anakusaidia. Mzigo wa familia yako, Yesu anakusaidia. Anasema njooni. Ni wewe kumkaribia Bwana. Ni wewe kusonga na kumpatia Bwana mzigo ambayo umebeba. Mtu aseme amen. Katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, usiyeshindwa Baba, tukikuita unaitika. Wanao wamekuinulia mikono Bwana, maana wengi wamechoka. Wengi wamebeba mzigo Baba. Angalia tumeingia mwezi wa 8. Baba wasaidie, maana unasema kujeni nitawasaidia, nitawapumzisha mizigo zenu. Baba wasaidie jinsi tumekuinulia mikono. Saidia watu wako Bwana. Wasaidie Jehova Jireh. Wasaidie Baba. Wasaidie wasibaki jinsi walivyo. Wakutane na wepesi wa Roho Mtakatifu. Na Mungu unaposhuka na kutenda utukufu na kurudia. Mstari wa 28 inasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Njooni kwangu ninyi nyote. Njooni kwangu wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Mtu aseme amen. Yesu anasema njooni kwangu wenye kusumbuka, wenye kulemewa, kuja. Mtu aseme amen. Na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anasema atawasaidia. Huo mzigo ukiwa mzito, ukileta kwa Bwana anakusaidia. Hiyo hali ambayo unaona kwa wanadamu haiwezekani, anasema njooni leta kwangu, nitawasaidia. Mtu aseme amen. Hata mzigo uwe wa namna gani, Yesu atakusaidia. Amen. Hata hilo jambo likuwe mzito kwa namna gani, mbele ya wanadamu ni vigumu, lakini kwa Mungu inawezekana. Wewe ni kusongesha mzigo wako na kumpatia Bwana. Maana nasema leteni. Yesu ako tayari kusaidia mtu. Leta. Usikwamilie hiyo hali yako. Tulikuja kwa nyumba ya Bwana kuambia Mungu. Usimwonee haya Mungu, mwambie. Mwambie Baba, nimekuletea mzigo wangu, nimechoka. Nimechoka kuonewa. Nimechoka kukataliwa. Napata hii ndoa inakataa, napata huyu mume mzuri anaenda, napata lawyer anaenda, daktari anaenda, askari pia anaenda, bali hata maskini Yesu acha. Yesu nisaidie. Mtu aseme amen. Anasema njooni kwangu wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, njooni kwangu. Amen. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Tujifunze kwa Yesu. Yesu mwana wa Mungu alipowekwa katika msalaba alishinda vita. Anasema jitieni nira, jifunzeni kwangu. Watu wa Mungu, wacha kujifunza kwa Yesu. Yesu mwana wa Mungu alishinda. Aliwekelewa miiba lakini akashinda. Alipigwa mikuki damu ikamwagika lakini alishinda. Yesu aliwekelewa uongo wakasema ni mwizi, alishinda. Yesu aliongelewa maneno machafu lakini alishinda. Nataka ujitie nira siku ya leo. Umwambie Yesu na mimi nitashinda. Umwambie Yesu licha ya mambo mazito, licha ya hali ambayo napitia, najua mimi ni mshindi. Mtu aseme amen. Yesu anasema jitie nira, jifunzeni kwangu. Watu Mungu, acha tujifunze kwa Yesu. Yesu alishinda, wewe utashinda. Yesu akaweka katika msalaba. Siku ya tatu Yesu akafufuka, hata na wewe utashinda. Watakutazama kwa runinga zao, waseme wamekuweza, lakini itakuwa ni mwanzo wako. Mungu anaanza na wewe. Watakutazama kwa madhabahu yako, waone kama wamekuweza, lakini Yesu ataanza na wewe. Watakutazama kwa miungu yao, waseme kwamba wamekuweza, lakini Yesu ataanza na wewe. Jitie nira ya Yesu kuanzia leo. Jitie msalaba wa Yesu. Jisimamishe katika imani. Mtu aseme amen. Usihofu. Usiogope kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Mtu aseme amen. Usiogope kwa sababu ya maneno ya ulimwengu. Tazama Yesu.
Yesu anasema jitieni nira na mjifunze kwangu. Wacha tujifunze kwa Yesu, maana Yesu mwana wa Mungu alishinda. Yesu alishinda majaribu. Yesu alishinda vita. Alipotoka nyikani siku 40, alikutana na Ibilisi, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hii jiwe iwe mkate. Akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Jiambie siku ya leo, mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mtoto wa Yesu, nitashinda majaribu. Mtu aseme amen. Utayashinda. Amen. Jifunze kwa Yesu maana utashinda. Katika Biblia Yesu alishinda vita. Mitego mingi Yesu alikutana nayo lakini alishinda. Majaribu mengi Yesu alikutana nayo alishinda. Nataka nikutie moyo siku ya leo. Wewe mama ambaye umekata tamaa, wewe kijana ambaye umevunjika moyo, wewe mzee ambaye imani yako imerudi nyuma, Yesu anasema jitieni nira, anza kujifunza kwangu. Nataka nikusimamishe leo, jifunze nira ya Yesu, maana wewe ni mshindi. Ndoa yako itaitwa ya baraka, kazi yako itaitwa ya baraka, watoto wako wataitwa ya baraka, familia yako itaitwa ya baraka. Mtu aseme amen. Amen. Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anatuambia kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu alipokutana mambo mazito alinyenyekea. Yesu alipokutana changamoto alinyenyekea. Yesu alipokutana hali alinyenyekea. Nataka nikuambie siku ya leo, kubali kunyenyekea hata wakumwagie mate, kubali kunyenyekea hata wakuonyeshe vitole, kubali kunyenyekea hata wakumwagie matope, kubali kunyenyekea hata wakuteme, kubali kunyenyekea. Yesu alinyenyekea. Yesu aliitwa mjinga. Yesu alionekana hafai, lakini alijua kila anafanya. Mwishowe Yesu alishinda. Mtu aseme amen.
Amen.
Utashinda. Amen.
Amen.
Utashinda kwa imani.
Amen.
Hizo vita utashinda kwa imani. Maana Yesu anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio.
Nataka upokee kunyenyekea.
Jina la Yesu.
Pokea moyo wa kunyenyekea.
Kwa jina la Yesu.
Moyo wa kunyenyekea kwa ndoa, moyo wa kunyenyekea kazini, moyo wa kunyenyekea kwa huduma.
Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Kubali kunyenyekea, maana Yesu anasema yeye ni mpole na yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Tumekubali. Roho Mtakatifu tumekubali.
Yes.
Tumekubali kunyenyekea.
Yes, Lord.
La mashakata la bazeka.
Yes, Mfalme.
Tumekubali kuvunjika.
Yes, Lord.
Tumekubali kushuka mbele zako.
Yes, Mfalme.
Yesu, ulikubali ukanyenyekea. Ulikubali ukanyenyekea ndiposa sisi tukapona.
Ndio Yesu.
Ulikubali kuvunjika ndiposa sisi tukapona. Baba, kama kanisa tunakuaminia wewe.
Yes.
Baba, tumekubali kunyenyekea ili neno lako likawe nyundo la kujenga.
Kwa jina la Yesu.
Iwe neno lako liwe la baraka na kutujenga.
Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Yesu ni mpole, ni mnyenyekevu. Kati ujue. Kukuwa mpole si kwamba wewe kichwa chako imeharibika, bali ni kukubali kufuata msalaba wa Yesu. Mtu aseme amen.
Amen.
Kubali kunyenyekea. Hata uambiwe hujui kuimba, kubali kunyenyekea. Kubali kufunzwa.
Yes.
Kubali, kwa sababu kesho yako inajua, inakuja, utakuwa mwimbaji mkubwa. Wanasema haujui kuhubiri, kubali kunyenyekea, maana utakuwa mhubiri mkubwa kesho yako.
Ndio. Amen.
Kubali kuvunjika, watu wa Mungu.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Anasema kwamba yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Wangapi tunataka kuwa wanyenyekevu wa moyo? Hasa kwa wale ambao wanatuongoza. Leo hii unyenyekevu imekosekana kwenye makanisa. Leo hii upendo imekosekana kwenye makanisa. Tukikaa wawili watatu tunazungumza kwa wachungaji kwa sababu hatuna roho ya kunyenyekea. Tukipigiana simu tunaanza kuongea kwa watu wa Mungu kwa sababu hatuna moyo wa kunyenyekea na kuheshimu watu wa Mungu. Nataka nikusaidie leo, kubali kupokea moyo wa kunyenyekea.
Hata awe ni mdogo wako, kubali kunyenyekea, maana ni mpako mafuta wa Mungu.
Amen.
Hata awe hayuko sawa machoni pako, kubali kunyenyekea, maana ni mpako mafuta wa Mungu. Wangapi tunakubali kunyenyekea?
Amen.
Roho Mtakatifu.
Shuka Yesu, shuka Yesu.
Labashaka lekamayante lebosika rakatabashande lebosika likayalabayanta rikatabazende lebosika likailebosaya.
Shuka Baba, Baba, shuka Yesu, katika kanisa lako Baba. Ponya katika kanisa lako Baba, haya rabisha kwa shuka Baba, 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 kila Baba, katika mizigo Baba, katika jina la Yesu.
Bwana, jinsi wamekuinulia mikono, Bwana wape moyo wa kunyenyekea, wape moyo wa kunyenyekea. Kumbuka huyu mama, kumbuka maisha yake Bwana, kumbuka familia yake Jehova. Bwana, mpe moyo wa kunyenyekea.
Yesu,
Wewe ni Mungu, unasema leta mizigo kwangu. Baba, mzigo wake chukua msaidie, maana peke yake hawezi.
Yesu,
Raka yalabashanda labosika rikaile bosika libosanda labosaya.
Yesu, Yesu. Shuka Yesu, shuka Yesu, Baba, shuka Baba katika kanisa lako Baba.
Wacha kwa wanadamu onekane haufai, lakini kwa Mungu unafaa, kwa jina la Yesu Kristo.
Shuka shuka Yesu. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kwa maana Yesu alikuwa mnyenyekevu wa moyo, nasi tujifunze kwa Yesu, tujifunze kwake, tuwe wapole na tuwe wanyenyekevu wa moyo. Mtu aseme amen.
Amen.
Hata huduma ni karama. Amen.